Nimewaita leo kutoa taarifa kwamba mkoa wetu wa Tabora umepata heshima ya kuwa na ugeni wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo kuanzia tarehe 17 hadi 18 Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Chief Angaya, jemedari wetu, amiri mkuu wa majeshi yetu, atatembelea Tabora. Wana Tabora walikuwa na hamu kubwa ya kwamba Mheshimiwa Rais aweze kuwa kwa muda mrefu hapa Tabora. Katika kutokana na ziara hii ataweza kutembelea katika wilaya mbili, wilaya ya Igunga na wilaya ya Nzega. Mheshimiwa Rais atatokea Singida na atawasili katika chuo cha VETA katika wilaya yetu ya Igunga milango ya saa 5:30. Pale Mheshimiwa Rais atapokelewa na viongozi wa mkoa, wa machifu, lakini vile vile wananchi wa maeneo yale ya Igunga mpakani mwa Singida katika maeneo ya chuo chetu cha VETA. Baada ya mapokezi, Mheshimiwa Rais atakwenda kuweka jiwe la msingi katika chuo chetu cha VETA, ambapo yeye binafsi kupitia serikali ya awamu ya sita aliweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 612, na chuo kimekamilika. Kuna majengo zaidi ya 21, na ambapo kazi iliyobaki ni kuweka mashine na vifaa mbalimbali ili vijana waanze kozi ya masuala ya ufundi ifikapo Januari. Kwa hivyo baada ya jiwe la msingi, Mheshimiwa Rais atakagua majengo na baada ya hapo atakwenda katika viwanja vya barafu kuweza kuongea na wana Tabora kupitia wilaya yetu ya Igunga. Kwa hivyo tunategemea shughuli ile katika viwanja vile vya barafu itaanza kuanzia saa 5:45, tuseme kuanzia saa 6 hadi kwenye saa 7:30, na baada ya pale ataondoka kuelekea Nzega na njiani atasimama Ziba kuongea na wana Tabora, lakini pia ataweza kwenda Nzega, ambapo pale Nzega ataenda kukagua mradi wetu mkubwa sana katika miradi ya umwagiliaji. Ikumbuke kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa fedha nyingi sana katika sekta ya kilimo, lakini hususan masuala ya umwagiliaji. Kwa hivyo moja ya miradi ambayo tutakayokagua hapa Tabora ni mradi huo ulioko Nzega katika wakala wetu wa mbegu ASA, ambapo mradi huo umegharimu takriban shilingi bilioni 6 na milioni 284, na teknolojia ile ni teknolojia ya kisasa kabisa, ambapo mashine za kumwagilia zinaweza zikamwagilia katika eneo la ekari 100 kwa wakati mmoja. Pale mradi una jumla ya ekari 1000 na vifaa vile viko 7 ambavyo vina uwezo mkubwa sana. Tuna imani kupitia fedha hizo ASA wataweza kuzalisha mbegu nyingi zaidi na kuweza kupunguza gharama ambayo kama serikali tunatumia kuagiza mbegu kutoka nje ya nchi. Lakini pia kwa sisi wana Tabora tutaweza kupata mbegu za mahindi, mbegu za choroko na mbegu mbalimbali ambazo ASA wanazalisha pale Nzega. Baada ya mradi huo, Mheshimiwa Rais atakwenda mapumziko Ikulu ya Nzega na baadaye kwenda katika viwanja vya Samora katika wilaya yetu ya Nzega na kuongea na wanatabora wa wilaya kupitia wilaya yetu ya Nzega. Kwa kweli shamra shamra ni kubwa, na kwa hakika mapokezi ya vijana, ya wazee, ya wakina mama. Hivi tu nimepata taarifa kina mama wana maandamano makubwa. Naomba kama watapata kibali basi waruhusiwe waweze kumlaki mama kwa maandamano makubwa. Lakini na vijana jana walikuwa katika maadhimisho ya siku ya Mwalimu Nyerere, na wenyewe wamejipanga kwa shauku kubwa kuweza kumpokea Mheshimiwa Rais, lakini kumpongeza pamoja na kumshukuru kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya, kwa fedha nyingi ambazo mkoa wetu wa Tabora na Tanzania kwa ujumla tumekuwa tukipokea katika miradi mbalimbali. Mtajua kwamba tumepata fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya reli SGR, lakini pia kuna mradi mkubwa wa bomba la mafuta ambayo bado unaendelea na lengo ni kuhakikisha ifikapo 2025 mradi ule unakamilika, na kiwanda tayari kinakamilika ifikapo Januari. Sasa mabomba yataanza kuingizwa na kuzalishwa hapa Tabora. Lakini pia tuna miradi mbalimbali ukiacha hii ya Makutopora Tabora, Tabora Isaka, lakini pia mradi wa reli ule wa Tabora Kigoma tayari umeshaanza, lakini mabarabara yamekamilika. Barabara ya Kazelambo Chagu ambayo inaunganisha na Kigoma tayari imeshakamilika.
Tunategemea Mheshimiwa Rais akipata muda mwingine basi atapata kwenda katika maeneo ya Kaliua kwa ajili ya uzinduzi wa barabara, lakini na maeneo mengine ya Urambo ambapo miradi ni mingi, na ndiyo safari ya Mheshimiwa Rais ya kukagua mradi, mradi kwa mradi, mguu kwa mguu, ndio kishindo cha Dr. Samia kinaendelea. Lakini kutokana na ratiba zilizoingiliana pakati, Mheshimiwa Rais ameona aende katika wilaya hizi mbili, lakini atakuja tena kwa ajili ya kwenda katika zile wilaya mbili ambazo ni Urambo na Kaliua. Kwa hivyo hapa katikati atakuwa na ratiba ambayo pia ni ya muhimu katika eneo letu la manispaa ya Tabora. Kwa hivyo ni vizuri tu tuwaombe wana Kaliua na wana Urambo wavute subra, wale watakaojaliwa, na najua wengi wana shauku ya kwenda japo hata mpaka Nzega. Kwa hivyo wale watakaojaliwa basi wasiache kwenda kumuona na kuimba wimbo za wenzetu wa sungusungu na nini, walikuwa na shauku kubwa. Basi sisi tunawaruhusu hata watakaoweza basi waende japo Nzega, lakini ziara ya kwenda katika wilaya zile mbili ipo pale pale na mradi ulishakamilika na jiwe la msingi limeshatayarishwa. Kwa hivyo mwaka huu uwezekana ama mwanzoni kabisa shughuli hiyo ikafanyika.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.